Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka wa fedha uliopita wa 2022/23 taasisi yetu ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 44.5, fedha ambazo zilitumika kufanya shughuli mbalimbali kwenye taasisi zetu, shughuli za maendeleo katika mwaka huo na pamoja shughuli za rasilimali watu katika kutoa mafunzo mbalimbali ambayo tulikuwa tunafanya, lakini shughuli za kununua vifaa ambazo zilitumika katika upasuaji na tiba ya moyo. Tuliweza kuona wagonjwa 122,362. Kati ya hawa watu wazima walikuwa wagonjwa 111,542 na watoto walikuwa wagonjwa 10,820. Wagonjwa waliolazwa kwa kipindi hicho walikuwa wagonjwa 4,407 na watu wazima walikuwa wagonjwa 3,286 na watoto ni wagonjwa 1,121. Wagonjwa ambao walifanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo kwa kufungua kifua na kubadilishwa valvu za ambazo zilikuwa aidha zimeathirika, lakini waliofanyiwa kupandikizwa mishipa ya damu au tunaita kwa jina la time bypass surgery walikuwa wagonjwa 714 na kati ya hao watu wazima walikuwa wagonjwa 412. Wagonjwa ambao walikuwa ni watoto walikuwa wagonjwa 305 na hawa ni wagonjwa ambao wamegawanyika wenye matatizo ambayo wamezaliwa nayo, ambao walikuwa na matatizo tunaita congenital heart disease, na hawa ni wagonjwa wenye matundu ya moyo ambao walikuwa na matundu ya VSD, ASD, PDA na yenye mishipa ambayo imekunjama. Kwa hiyo hawa waliweza kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo kwenye taasisi yetu kama watoto. Ukienda katika ule mtambo wa cath lab ambao kama mnavyofahamu serikali yetu imeweza kuwekeza zaidi ya bilioni 11 katika mitambo miwili ya cath lab. Mtambo wa kwanza ambao uliwekeza muda kidogo tangu mwaka 2016 ambao uko pale, na mtambo wa pili ambao uliwekeza miaka miwili iliyopita. Ni mtambo pekee ambao upo una kitu kinachoitwa CARTO system kwa ajili ya matibabu ya umeme wa moyo, na serikali iliweza kutumia zaidi ya bilioni 11 katika kuwekeza katika hii mitambo, na ni mtambo ambao kwa nchi za Afrika Mashariki ndio mtambo wa kwanza wenye hiyo CARTO system kwa ajili ya kutibu matatizo ya umeme wa moyo. Kwa hiyo katika mtambo hiyo miwili katika huu mwaka tuliweza kuwafanyia wagonjwa 2046. Kati hao watu wazima walikuwa wagonjwa 1762 na watoto walikuwa wagonjwa 284. Sasa kwa haya matibabu yote ya upasuaji wa moyo na yale ya tundu dogo, wagonjwa waliofanyiwa walikuwa 2760 waliofanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo wa moyo wangetibiwa nje ya nchi, tungeweza kutumia gharama ya bilioni 62 milioni 340,000. Sasa hizi ni hela nyingi sana, lakini kwa uwekezaji huu ambao serikali imefanya tumetumia bilioni 31. Kwa hiyo tumeweza kuokoa, kama utaweza kuona, karibu bilioni 31 zimeweza kuokolewa ambazo watu wangeweza kwenda. Lakini hii yote vile vile kwa watu kufanyiwa hapa kwetu, kwa sababu unapompeleka mgonjwa nje, Lazima aende na ndugu yake. Usumbufu wa mtu kusafiri akiwa tayari ana matatizo ya moyo, na kuna kama unavyofahamu kuna matatizo ya moyo ambayo yanahitaji haraka sana. Mfano, ukipata mshtuko ghafla wa moyo unatakiwa katika nusu saa au saa moja huo umeshaingizwa kwenye mtambo. Sasa kama tusingekuwa na hii mitambo ya cath lab ingekuwaje? Kwa hiyo utaona ni uwekezaji mkubwa wenye tija kubwa sana ambao serikali yetu imeweza kufanya na kuweza kuokoa hela nyingi ambazo zingeweza kupotea. Katika kipindi cha mwaka mmoja, wagonjwa waliotibiwa katika taasisi yetu kutoka nje ya nchi walikuwa wagonjwa 301. Ndugu waandishi wa habari, taasisi yetu imekuwa kwa kasi sana, na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa wa rasilimali watu na vifaa. Na taasisi hii imekuwa kimbilio kwa nchi nyingi sana. Tunapata wagonjwa ambao wanatoka Somalia, wanatoka Malawi, wanatoka Burundi, wanatoka Uganda, wanatoka Zambia, visiwa vya Komoro. Lakini jambo ambalo la kuipongeza serikali yetu, zamani walikuwa hao watalii wakipata matatizo wanapokuja kutembelea mbuga zetu za wanyama, walikuwa wanakimbilia kwenda South Africa na wengine wanaenda Nairobi. Lakini sasa hivi wakipata mishtuko ya ghafla ya moyo wanakimbilia kwetu. Tumeona wagonjwa waliotoka Marekani, waliotoka China, waliotoka India, Armenia wamekuja. Na hivi juzi tu actually siku mbili zilizopita kuna mgonjwa yeye ameingia kwenye Google akaona baadhi ya madaktari wetu, akamsoma daktari mmoja akaona huyu ni daktari ambaye amebobea, akaja pale akasema namtafuta daktari huyu anisaidie. Nilikuwa ni mgonjwa kutoka Marekani, alipata shida kule Serengeti. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani watu sasa wameitikia watu wa nje kuja kwenye taasisi yetu. Taasisi ilitumia karibu shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kununua mashine mbalimbali kwa huu mwaka. Tulinunua mashine za X-ray, digital X-ray, lakini tumenunua mashine za echocardiogram. Hizi ni mashine ambazo zinatumika kuchunguza vile vile kuleta baadhi ya wagonjwa wao ambao pengine wakitibiwa na madaktari wao wasingeweza kupata hiyo huduma, wawalete huku Tanzania. Sasa utaona ni kwamba hizi nchi badala ya kupeleka tena wagonjwa India, wanataka kuwaleta kwenye hospitali yetu ya Jakaya Kikwete. Na hii maana yake nini? Hii ndio sasa tiba utalii na taasisi ule tunasema ule ukosefu wa dola, sasa tunaenda kujibu ule ukosefu wa dola. Taasisi yetu ya Jakaya Kikwete inaenda kujibu hilo, kwa sababu wao wanavyokuja wanakuja kwa kulipa hizo pesa za dola. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa na tunaanza kupata wagonjwa wengi sana. Hivi siku za karibuni, jana mfano siku ya jana, kuna wagonjwa waliotoka nje ya nchi zaidi ya 10, kitu ambacho sio cha kawaida cha wagonjwa. Kwa hiyo na hii inaleta makisio kwamba Hata watu walio karibu na maeneo yale ya Jakaya Kikwete watakuwa na uchumi, kwa sababu wenye mahoteli wataweza kupangisha, lakini wanaouza vyakula, wenye magari yatakodiwa, na kwa hiyo huu uchumi utakuwa sana. Na tumeweza vile vile kuwafundisha wanafunzi ambao wanakuja kwa ajili ya magonjwa mahututi kutoka nchini Rwanda na Zambia, ambao wako karibu wanafunzi 50 wamekuja kujifunza kwenye taasisi yetu. Vile vile tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi duniani ambazo zimekuja, na hii ni kutokana na uwekezaji ambao umefanyika. Nchi nyingi zinataka kuja kushirikiana na sisi, kwanza kutoa hii huduma ya upasuaji na huduma ya matibabu ya tundu dogo au ya cath lab. Tuna watu wa Save the Child Heart ambao wako kutoka Israel wamekuja wanataka kushirikiana na tunashirikiana nao. Mending Kids ambao wako kule Marekani wamekuja kushirikiana na sisi, wanakuja huwa kama mnavyoona wanakuja kufanya zile upasuaji wa watoto, wanaungana na madaktari wetu wanakuja. Wenzetu kutoka Australia vile vile wanakuja. Kutoka India tuna mashirikiano na hospitali nyingi sana za India, Apollo, BLK, Fortis Hospital nyingi sana wanakuja, wanataka kushirika. Na kwa sababu gani wanakuja? Kwa sababu wanachokuja wanakutana na taasisi ambayo ina vifaa vya hali ya juu ambavyo vina viwango vya kimataifa na madaktari ambao wana viwango hivyo. Kwa hiyo wanasema ni rahisi kuja kwetu na kuungana na sisi na kuwasaidia, wakati baadhi ya nchi hawawezi kuja. Wenzetu kutoka Saudi Arabia wamekuja na kuweza kufanya naye. Hivi tu karibuni University of New York University wamekuja, wanataka kushirikiana na taasisi yetu kwanza kufundisha, ili taasisi yetu itumike kufundisha kwa nchi zingine za Afrika. Kwa hiyo naweza kuona na jana tu mimi nilikuwa niko nao, nimejaribu kuongea nao, na kesho kuna profesa atakuwepo pale atatoa mada yake katika mambo ya utafiti katika taasisi yetu. Mwezi Mei mwaka huu tulienda kufanya ile outreach service au kwenda kwenye tiba mkoba nchini Malawi. Sasa tunafanya tiba mkoba ambayo nitakwenda kuielezea hapa nchini, lakini tulifanya tiba mkoba nje ya nchi. Na maana yake nini? Sisi tunachotaka kwenda ni kuwaonyesha watu taasisi yetu inafanya nini, ili watu wale wajenge imani na taasisi yetu. Tulienda Malawi na tuliweza kuona watu 724 ambao katika hao watu 537 walikutwa na matatizo ya moyo na watu 201 wanakuja nchini Tanzania. Kwa hiyo tuko sasa hivi kwenye mikakati, wameandikiwa hizo referral ili waweze kuja kupata matibabu ya upasuaji wa moyo, lakini matibabu ya tundu dogo. Kwa hiyo watu 201 ukizidisha kwa milioni 30, wakilipa milioni 30 kwa hela ndogo ndogo tu hiyo, ambayo ni hela nyingi ambazo taasisi itapata, lakini ni uchumi ambao utaingia katika nchi yetu. Serikali iliweza kutupa ajira ya watumishi ambao waliajiriwa karibu wapya wa watumishi 64 wa kada mbalimbali, na wafanyakazi 95 walipandishwa vyeo katika madaraja tofauti. Wafanyakazi 50 waliweza kupewa.
Nakuja madaktari kutoka India watashirikiana na madaktari wa kwetu kufanya hiyo mishipa ya damu ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika, na sasa tunaenda kuifanya. Na sasa hii itakuwa tiba endelevu, kwa sababu baada ya hapo madaktari wetu wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo watu wenye kisukari, watu wenye presha, watu wanaovuta sana sigara wanapata sana hayo matatizo ya mishipa ile kuziba. Tumewapa jibu. Taasisi imewapa jibu. Na hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia. Tunataka miaka 5 ijayo, Mungu akitupa uzima, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ifanye heart transplant. Hiyo ndo sasa hivi tumeshaanza kuanza kujiandaa taratibu ili tuje tufikie kuweza kubadilisha moyo kwa wale watu moyo uliochoka. Kwa hayo ni mambo ambayo serikali yetu imeweka, kwa sababu hizi bilioni 66 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunataka hayo yatokee na maandalizi yataanza kutokea. Ndugu waandishi wa habari, manufaa ambayo wananchi watayapata kupitia vipaumbele vya taasisi ya mwaka 23/24 ni pamoja na kuzidi kuimarika kwa huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo, kwani wataalamu wanazidi kuongeza ujuzi wao kama nilivyosema hapo awali. Lakini tunakwenda vile vile kukamilisha jengo ambalo lina gharimu bilioni 3.5 pale. Hili ni jengo ambalo litatumika kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Hili jengo linaenda kukamilika. Tunategemea jengo hili kama mambo yataenda vizuri, tarehe 18 mwezi ujao tunakabidhiwa na wenzetu wa National Housing. Kwa hiyo tutaanza kufanya uchunguzi mbalimbali, lakini vile vile jengo hili litatumika vile vile kwa wafanyakazi kwa kupata ofisi. Tunataka wafanyakazi wetu wakae kwenye ofisi nzuri, Lakini vile vile katika mwaka huu tunakwenda kuongeza, kama mlisha kwenda pale kwenye taasisi, nilivyosema wagonjwa karibu 500 tunaona kwa siku. Tunakwenda kuongeza vyumba ili watu wakija pale, hatutaki mtu apoteze zaidi ya masaa mawili. Tunataka tumuhudumie haraka, na tunaweka vifaa vingi ambavyo watatumia kitu kinachoitwa artificial intelligence, ambapo vipimo vinatoka kwa muda mfupi, na wagonjwa hawawezi tena kukaa kwa muda mrefu katika taasisi. Kwa hiyo kutakuwa na manufaa makubwa sana ambayo yataweza kutokea pale kwenye taasisi yetu. Taasisi itaendelea kusogeza huduma za matibabu za kibingwa za moyo kwa ile tiba mkoba, ambayo hii tiba mkoba inaitwa tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya rais wetu. Taasisi ya moyo imekuwa inaenda inawafuata wananchi pale walipo. Wananchi wanatumia gharama kubwa sana. Kuna wengine hawana uwezo. Kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali. Sisi sasa hivi kila mwezi tunakwenda kule mikoani. Tumeshaenda sehemu mbalimbali. Tumeenda Geita, tumeenda Pwani, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Unguja, tumeenda Pemba. Karibu wananchi 6,000 tumewahudumia. Na kuna wengine wakati tumeenda kule tumewakuta mishipa yao ya damu ya moyo imeziba, tukawasafirisha haraka na tukaja kuwafanyia operation, na sasa hivi wananchi wanaendelea. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote, tunawafuata wananchi walipo. Lakini vile vile wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa waliopo kule, tunawafundisha na tunatengeneza grupu la WhatsApp, tunawaelekeza nini cha kuweza kufanya. Tulivyoenda tumejifunza mambo mengi. Kuna vifaa vimewekwa kule na serikali ambayo imetumia hela nyingi, mashine za echo na ECG. Tunakuta baadhi hawajajua jinsi ya kuzitumia. Sisi tukifika kule tunawafundisha jinsi ya kuzitumia zile vifaa. Na sasa hivi mfano Geita kule Chato tumewafundisha sasa hivi. Tumepeleka na matechnician wako kule. Sasa hivi Chato watu ile kitengo cha moyo Kiko kule kinaendelea, na tunaenda kila mkoa tunaweza kufanya mambo kama hayo. Ninaomba nimalizie taarifa yangu kwa kuwakumbusha wananchi yafuatayo kwamba wanaweza kuepuka haya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo ni magonjwa yanachangia.